Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli al-amin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani pamoja na Ahkami kupitia channel yetu ya Sana TV. Leo tena tupo katika kipindi chetu cha ahkam. Hukumu ambayo leo tutakwenda kuiangalia ni hukumu ya lam. Kama mnakumbuka ya kwamba tulikuwa na kipindi kilichopita kilielezea mimu sakina na hukumu zake. Tukaona ya kwamba mimu sakina ina hukumu tatu ndani ya Qur'an. Hukumu ya kwanza tukaona kwamba ni ikhfa'u shafawi, na ikhfa'u shafawi ni ile inayokutana baina ya mimu na be. Ikija mimu baada yake ikaja be, hapo panapatikana hukumu ya ikhfa. Lakini pia tukaona ya kwamba mimu sakina itakapokutana na mimu nyingine mutaharrik, tukaona ya kwamba hukumu yake ni idghamu almithlain. Lakini pia herufi zilizobaki 26 ukizitoa herufi mbili hizo, ikija mimu ya sakna baki ya herufi nyingine zilizobaki ukitoa hizo mbili inakuwa ni idharu shafawi. Lakini pia tukaelezana ya kwamba mimu sakna ikiwa itakuja mbele yake fau au wau inakuwa ni ashaddu idhara, inatakiwa udhihirishe kwa zaidi, maana yake inatakiwa kule kudhihirisha kwake kunatakiwa kuwe zaidi, na tukatoa na mifano katika namna ya usomaji. Kwa hiyo leo tena kipindi chetu tunaiangalia lamu na hukumu zake. Ndani ya Qur'ani lamu ngapi zimepokelewa? Ndio tutaangalia katika kipindi chetu cha leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hukumu al-lam al. Kuna lam al wa lamu al-ismi wa lamu al-fi'li wa lamu al-harf. Katika Qur'ani kuna hizi lamu, lamu al na kuna lamu al-ismi na kuna lamu al-fi'li wa lamu al-harf. Anwa'u al-lamati as-sakinati alwaridatu fi al-Qur'ani al-Karim, aina za lamu za sakna zilizopokelewa ndani ya Qur'ani tukufu. Kwanza, allamu alwaridatu fi al-Qur'ani al-Karim, lamu iliyopokelewa katika Qur'ani tukufu, ima mutaharrika, ima itakayokuwa na haraka, na haraka tulisema kwamba ni fatha, dhamma na kasra, wa ima sakinati, au ima ikiwa na sakna. Wasakinu minha la yakhruju an khamsati anwa', na lamu ya sakna katika hizo lamu haitoki kuepukana na aina tano. Wahia aina hizo, na wahia nazo aina hizo, lamu al, kuna lamu al katika Qur'ani. Hii lamu al maana yake at-ta'rifia, yenye kujulisha. Hii lamu kazi yake ni yenye kujulisha jina, lamu taarifia, lamu yenye kujulisha. Lakini pia kuna lamu lismi, kuna lamu lismi ndani ya Qur'an. Lakini pia tatu, kuna lamu alfi'l, kuna lamu ya fi'l, lamu ya kitendo ambayo utaiona katika mifano yake. Namba nne pia kuna lamu al-amri, kuna lamu ya amri. Lakini namba tano tunakuta lamu al-harfi, kuna lamu al-harfi. Hizi ndio aina tano za lamu ambazo zimepokelewa ndani ya Qur'ani. Hukumu zake tutakuja tuzisome na tuzieleze katika vipindi vinavyofuata.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie hukumu za alam ambazo anwa'u alamati sakinati alwaridatu fi alquran alkarim. Allamu alwaridatu fi alquran alkarim imma mutaharrika wa imma sakinati, wa sakinu minha la yakhruju khamsati anwa'i, wa hiya nazo lamu al. Ndani ya Qur'an kuna lamu al at-ta'rifia ya kujulisha, lakini pia kuna lamu al-ismi, lamu ya jina ambayo tunaona lamu al-ismi, kuna lamu al-fi'li na kuna lamu al-amri na kuna lamu al-harf. Lamu al-fi'li lamu ya kitendo, lamu ambayo inaingia katika kitendo, lakini lamu al-amri lamu inaingia katika kitendo cha amri vile vile, lakini pia kuna lamu al-harfi ndani ya Qur'ani iko lamu al-harf. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu, hiyo tunaanza kuielezea leo ni lamu ambazo ziko ndani ya Qur'ani, aina zake. Aina zake ni hizo, na tutakuja kuichambua moja baada ya nyingine, ili mradi kwamba tuweze kujua hukumu ya lamu ndani ya Qur'ani. Kama tulivyojua hukumu za herufi nyingine, hurufi tumefahamu katika masomo yaliyopita ahkami, hukumu ya nuni sakina na tanwini, tukajua hukumu ya mimu ya sakina, na leo tena tunakwenda kuangalia hukumu ya lamu alwaridatu fil Qur'ani alkarim, lamu ambazo zimepokelewa ndani ya Qur'ani tukufu. Inshallah, nadhani bila shaka tutaungana pamoja katika vipindi vijavyo ili kuweza kuzichambua hizo lamu na aina zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.